Hii ni Washington Bureau, mimi ni Idi Ligongo. Rais wa Marekani Joe Biden anarejea kufanya uchangishaji fedha wa kisiasa wakati kanuni za kujilinda na virusi vya korona zikilegezwa ambazo zilizuia mikusanyiko mikubwa. Uwezo wa rais kukusanya michango ya kisiasa ni muhimu kwa chama ambacho kinakabiliwa na changamoto kubwa ya kushikilia wingi wake katika baraza la wawakilishi na Senate. Mwandishi wa VOA Natasha Mozgovaya anaripoti na Sunday Shomari anayesoma ripoti kamili.
Rais Biden alichagua ukanda wa kaskazini magharibi mwa Pacific kwa tukio lake la kuchangisha fedha kwa kukutana na watu kwa chama chake katika kamati ya kitaifa akiwa Oregon na Washington. Alishinda majimbo haya mawili kwa kiwango kikubwa katika uchaguzi wa mwaka 2020 ambapo wapiga kura wengi sana waliguswa na masuala ya mabadiliko ya hali ya hewa.
We've reached the point that the crisis on the environment is
Tumefikia hatua ambapo tatizo la mazingira limekuwa la kawaida hata kwa kuangazia kwa rais aliyepita, kwamba tuna fursa ya kufanya vitu ambavyo hatujavifanya katika miaka 2, 5 na hata 10 iliyopita.
2, 5, 10 years ago.
Mwitikio katika mabadiliko ya hali ya hewa limekuwa jambo muhimu kwa wapiga kura katika chaguzi hizi za katikati ya muhula, pamoja na vita vya Ukraine na uteuzi katika mahakama ya juu. Lakini ukusanyaji maoni umekuwa ukionyesha hali isiyo nzuri kwa chama cha Democrat ni wasiwasi katika uchumi wa Marekani.
Yes, we have low unemployment and the White House is right to stress.
Ndiyo, tuna kiwango cha chini cha wasio na ajira na White House ipo sahihi kueleza hilo, lakini watu wanakwenda madukani na vituo vya mafuta mara kadhaa kwa wiki na wanaona bei kubwa ya mafuta na wana wasiwasi wa mfumuko wa bei.
Mkazi wa Oakland anasema kila kitu kinaonekana kuwa ghali.
Gas prices are up, obviously everyone knows that.
Bei ya mafuta imepanda na kila mtu anajua. Unajua, nalipa dola 1 zaidi kwenda kazini na kuna kulipa tozo za barabara ambapo bei imeongezeka kulinganisha na mwaka uliopita. Mayai yamepanda kwa dola 1 pia. Kwa hiyo kila kitu kimeongezeka angalau kwa dola 1.
Mjini Portland, Oregon, Rais Biden anasema chama chake kimesaidia kuzalisha ajira milioni 7.9 na kufanikiwa mpango wa kuboresha miundombinu ya kitaifa.
It's been much too big and too long since
Limekuwa jambo kubwa na kipindi kirefu toka Marekani ilipowekeza katika viwanja vyetu vya ndege na reli. Hatujafanya hilo. Zamani ni sisi tulikuwa na miundombinu bora zaidi duniani kote. Huo ndio ukweli.
Si jambo lisilo la kawaida kwa chama cha rais kushinda katika uchaguzi wa katikati ya awamu, lakini Sabato anasema uchaguzi huu wa katikati ya muhula unaweza kuwa muhimu kwa Rais Joe Biden.
The Democrats are really in a difficult way right now.
Wademokrat wapo katika hali ngumu zaidi kwa sasa na kuna uwezekano wakapoteza baraza la wawakilishi na kirahisi wanaweza wakapoteza Senate ambapo Biden hatokuwa na nguvu nusu ya pili ya muhula huu. Na katika kipindi hiki hali ya ushawishi na vyama kushirikiana ni mbaya zaidi kwa Biden kuliko ilivyokuwa kwa marais wengine, kwa sababu kuna Warepublican wachache wanaopiga kura katika baraza la wawakilishi na Senate wanaopatikana kwa Biden kwa programu hii.
In the House and the Senate that are available to Biden for his programs.
Rais Biden ana fursa ya kubadilisha hili wakati akirejea kukutana na watu kuchangisha fedha akiwa na kamati ya kitaifa ya chama cha Democrat ambayo imeripoti kuchangisha zaidi ya dola milioni 170 kufikia mwishoni mwa mwezi Machi, ikilinganishwa na zaidi ya dola milioni 200 za kamati ya kitaifa ya chama cha Republican.
Asante sana Sunday Shomari kwa ripoti hiyo. Na hapa basi tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Mimi jina langu ni Idi Ligongo. Tukutane tena wiki ijayo katika sehemu nyingine ya kipindi hiki.